Kaunti ya Nakuru, mtazamaji, tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya West Pokot ambapo David Pkosing amefanikiwa kuhifadhi kiti chake cha eneo bunge la Pokot Kusini baada ya kujizolea kura 28,225 dhidi ya mpinzani wake Simon Kalekem wa UDA aliyejipatia kura 15,298. Kwingineko, Titus Lotee wa chama cha Kenya Union yaani KUP amechaguliwa kuwa mbunge wa Kacheliba.
David Pkosing alihifadhi kiti cha eneo bunge la Pokot Kusini kwenye uchaguzi wa hapo jana. Mbunge huyu aliyewania kwa tiketi ya chama cha Kenya Union Party alijizolea kura 28,225 kati ya kura 46,200 zilizopigwa. Mpinzani wake wa chama cha UDA Simon Kalekem aliibuka wa pili kwa kura 15,298. Mwaniaji huru James Lopoyatum alipata kura 2,677. Utakuwa muhula wa pili kwa Pkosing kuhudumu kama mbunge wa sehemu hiyo baada ya kuchaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa tiketi ya chama cha Jubilee kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017. Kutoka eneo bunge jirani la Kacheliba, Titus Lotee wa Kenya Union Party alichaguliwa kuwa mbunge mpya na kumpiku mpinzani wake ambaye ni mbunge anayeondoka Mark Lomunokol wa chama cha UDA, huku John Lokitare wa KANU akiibuka watatu. Lotee alipata kura 20,073 huku Lomunokol akipata kura 17,963. John Lokitare aliridhika na kura 1,346. Wapiga kura 39,382 walijitokeza kwa zoezi hilo katika eneo bunge la Kacheliba kati ya wapiga kura 51,146 waliosajiliwa, hii ikiwa ni asilimia 77. Jacqueline Macharia, Darubini.